Mobetto na leo amepokea ubalozi. Hongera sana.
Asante.
Umekula kama carrot eh? Ama ni rangi gani?
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Ni Mobetto stylist.
Yes, always.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini dili hili linaongeza nini kwenye sehemu ya maisha yako?
Linaongeza kufanya maisha yangu kuwa wepesi kwa sababu tunafanya kazi ili tulipwe mshahara na mshahara ukiwa mnono basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
So far endorsement zimekuwa ngapi ambazo unadili nazo?
Nyingi nyingi. Sijawahi kuhesabu lakini ziko nyingi nyingi. Yes.
Na mwingine atajiuliza Hamisa haimbi afanye chochote lakini ana endorsement. Siri ni kujibrandi tu ama kuna namna nyingine?
Nadhani ni kujibrand na pia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio mpanga yote, na pia ni watu tu kuwa interested na wewe. Nadhani watu wakiwa wako interested na wewe, wakiwa wanakufuatilia na vitu vingine, makampuni pia yanakuwa wanaona potential yako. Yes.
Okay, kuna kipindi ulikuwa na brand unaweka watoto mtandaoni na nini. Umefikiria na yenyewe kuja baadaye kupata hizi endorsement madili?
Yes, kama itatokea kampuni ambayo itaweza kuafford, kwa sababu bei za watoto wangu mimi ziko juu zaidi. Kwa hiyo if wataweza kuafford, of course, lakini pia nilikuwa nasubiri pia wakue, cause nataka pia kidogo wapate uelewa na wao wenyewe watake wapende. Kwa hiyo so far sijaona kama wana hizo interest kusema kweli. Labda wa kike kidogo wanapenda picha picha, lakini the boy so kiivo.
Hapendi.
Yes.
Umesema bei ziko juu, gharama zinakuwaje?
Gharama ziko juu. Wewe ukiwa una bidhaa njoo tuongee.
Lakini ni watoto ambao yani ili upate endorsement utakiwa umejipanga sana.
Yes. Yes, inabidi mambo yamenyooka.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi sina mengi ukiachilia mbali endorsement ambayo umeipata, kuna mengine maendeleo mengi kwenye mitandao hivi karibuni na yote yanakuhusisha sana na kuonyesha mahusiano, hasa baada ya kumuona yule mtu ambaye ulikuwa naye tena hampo. Ulitamani kushare chochote kwamba kipi kilipelekea kati yako wewe na yeye mkaachana ama ni yeye alikuacha? Kwa sababu penzi lilikuja ghafla juu, alafu mara tunamwona yeye China, wewe tunakuona Tanzania na mambo yako.
Maamuzi yetu yalikuwa maamuzi ya wote wawili. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana na nafikiri katika siku zote za maisha yangu nitaendelea kumthamini na kumheshimu. Vitu vingine maisha yanakuwa yanatokea, lakini vitu vingine vinakuwa havi work out. Na sisi hatukugombana, hatukuwa na sababu kusema kweli. Sababu tu mojawapo ambayo ni ndogo nadhani ni umbali. Unajua mnaweza mkadate mwanzo, lakini mambo yakiwa yako serious mnabidi muangalie baadaye, unaangalia kwamba tutaweza, mmoja yuko mbali sana hivi na hivi, nani yuko tayari kuhama hivi. Kwa hiyo kuna vitu tukaona they're just not working out. Yes, kwa hiyo haikuwa kuna sababu yoyote labda kugombana, hatujawahi kugombana, hatujawahi kukwazana. Yes.
Okay, ulimweka mtandaoni, unajutia ile kumtambulisha kwa watu afu penzi alijakuwa la muda mrefu?
Hapana, katika mahusiano yangu ambayo nimewahi kuenjoy sana na imani hilo penzi ni mahusiano ambayo mimi nilienjoy sana kusema kweli. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho naweza kujutia katika maamuzi yangu ambayo niliyafanya katika akili kabisa sahihi. Yes, katika akili kamili.
Okay.
Yes.
Moment gani nzuri na wewe unazikumbuka unasema hizi ambazo zinakufanya unasema ulienjoy?
Nyingi tu, siwezi kusema zote, nyingine hazikufika mitandaoni, lakini nyingi tu. Yes.
Za kula bata?
Yes, that's one of it. Lakini nilienjoy, yani ni mahusiano ambayo hayakunipa shida aina yoyote.
Okay.
Yes.
Watu wanaamini ile range pia alikupatia fedha.
Nadhani masuala ya range nishaongelea huko zamani. Lakini sasa range tuko nalo.
Hajalichukua.
Hawezi, kwa nini achukue sasa?
Kuna muda anashareaga kwenye Insta story baada ya mambo yako yakiwa yanaendelea huku, naye kuna vitu anashare, watu wanakuona connect. Usha kuhisi ana namna yote ya kupiga vijembe na nini kwa sababu nasema mmezana vizuri?
No, he's not that. Yani sio mtu wa aina hiyo. Yeah. So probably ana mambo yake huko mengine, ila Watanzania wanapenda tu kuweka vitu, kujumlisha vitu ambavyo haviko. Yes.
Okay.
Yes.
So status yako sasa hivi inasoma kwamba
I am very much single.
single.
I'm very much single.
So zile picha za juzi kati na AZIZ KI ni drama tu.
Hapana, kwani picha zile zilikuwa zina ubaya gani? Aziz ni mshikaji tu, ni rafiki. Yes, kwa sasa hivi ni marafiki. Yes.
Okay. Unasafiri na timu ya Yanga
Hapana.
sababu ndio ilianzia hapo.
Hapana. Hapana, ilitokea tu coincidence. Ilitokea tu coincidence kwamba unaweza kupanda ndege, ndege ikawa hivyo, lakini sijasafiri, yani sijawahi kusafiri kwamba hii safari ilikuwa niko na wana Yanga, hapana. Yeah.
Okay, tunafahamu ni Simba ama Ushama.
Mimi niko Simba, lakini usijua nini maendeleo yana.
Ana chama.
Yes, lakini mimi niko Simba. Unajua kitu kimoja kuhusu mimi, mama yangu ni Yanga, best friend wangu Bambi ni Yanga. Wafanyakazi wangu almost kila mtu ambaye ananizunguka ni Yanga, na kaka zangu wengine wapo kabisa, yani Yanga like dam dam.
Kuzunguka.
So Yaani sitegemei kwamba watu kuniona nipo na ukaribu na watoto wa Yanga ni shida, kwa sababu hakuna shida, wamenizunguka. Yaani familia yangu almost kila mtu ni Yanga, dereva wangu ni Yanga. Yes.
Inakuhamasisha kuhamia klabu ya Yanga.
Kwa sasa bado, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri. Yes.
Unaipenda. Ukimwacha AZIZ KI, nani mchezaji mwingine mshikaji wako na unamkubali? Au unamjua AZIZ KI tu?
Hapana, najua wengi, lakini sasa wengine sio marafiki zangu, ila najua tu wachezaji wengi. Yes.
Okay.
Usiniweke kwenye maneno.
Kinachoendelea sasa hivi Simba unakiona kile, mara watu kujiuzuru, mara hivi, mara mmiliki.
Sijafuatilia kusema kweli. Sitaki kutoa 2 cents zangu kwenye kitu ambacho sikifahamu kiundani. Yes.
Sawa. Kumsapoti mwanamke wako kwenye ishu za kibiashara, hiyo wewe unaweza kuizungumziaje? Yaani mwanaume anayemsapoti mwanamke wake kibiashara, kwako kwa uelewa wako, na kama ilishatokea kuna mwanaume aliyewahi kukusapoti na ilikuwa ni biashara gani?
Ni vizuri. Ni vizuri tuseme, nachoweza kusema ni kwamba tu ni vizuri mwanaume kumsupport mwanamke wako, especially kwa sababu labda especially kama unaficha naye ama ni mwanamke ambaye mimi naamini katika chochote kile ambacho unakipenda utakitunza. Yaani hicho ninachoamini. Chochote kile ambacho mwanaume anakipenda basi utakiona kutokana na matendo yake juu ya hicho kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri, especially kwa sababu kama una mipango mirefu na huyu mwanamke, sidhani kama utataka kuoa tu mwanamke kama pambo. Utataka ni mwanamke ambaye awe akusaidie kwenye kazi, afanye issue zake. Leo hii hata ukiwa una shida na kiasi fulani cha pesa, useme kwamba nitampigia simu mke wangu ama mwanamke wangu ataleta. Yes. Kwa hiyo nadhani jambo la heri.
Kuna experience ya wewe kwenye mahusiano ya kusapotiwa?
Huko kwingine sitaki. Sitaki.
Kwa nini?
Sitaki.
Eh?
Bye Victor.
Bye, asante kwa interview nzuri. Haya. Kumsapoti mwanamke wako kwenye ishu za kibiashara, hiyo wewe unaweza kuizungumziaje? Yaani mwanaume anayemsapoti mwanamke wake kibiashara, kwako kwa uelewa wako, na kama ilishatokea kuna mwanaume aliyewahi kukusapoti na ilikuwa ni biashara gani?
Ni vizuri. Ni vizuri tuseme, nachoweza kusema ni kwamba tu ni vizuri mwanaume kumsupport mwanamke wako, especially kwa sababu labda especially kama unaficha naye ama ni mwanamke ambaye mimi naamini katika chochote kile ambacho unakipenda utakitunza. Yaani hicho ninachoamini. Chochote kile ambacho mwanaume anakipenda basi utakiona kutokana na matendo yake juu ya hicho kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri, especially kwa sababu kama una mipango mirefu na huyu mwanamke, sidhani kama utataka kuoa tu mwanamke kama pambo. Utataka ni mwanamke ambaye awe akusaidie kwenye kazi, afanye issue zake. Leo hii hata ukiwa una shida na kiasi fulani cha pesa, useme kwamba nitampigia simu mke wangu ama mwanamke wangu ataleta. Yes. Kwa hiyo nadhani jambo la heri.
Kuna experience ya wewe kwenye mahusiano ya kusapotiwa?
Huko kwingine sitaki. Sitaki.
Kwa nini?
Sitaki.
Eh?
Bye Victor.
Bye, asante kwa interview nzuri.